I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV. Habari kubwa ni kwamba WCB tunafahamu kuna vijana wengi wenye vipaji, lakini kijana ambaye nakuletea hivi leo ni Lavalava. Tunafahamu mwaka jana ali taking over sana game ya Bongo Flava baada ya kuachia ngoma tofauti tofauti, lakini mwaka huu ameamua kufungua kwa kuachia video ya Teja, lakini baadaye akaamua kuachia ngoma inaitwa Kilio. Hii ngoma imefanya vizuri sana kwa sababu imeonekana hata bosi wake na members wenzake ambao wanafanya kazi pale pale WCB kama Rich Mavoko, Harmonize, Rayvanny kuimba sana, bila kumsahau Mkubwa Fella pamoja na CEO wao Bwana Diamond Platnumz, na inaonyesha wazi kwamba hii ngoma itakuwa kali zaidi kwa sababu ni ngoma ya mapenzi alafu kama ya kulalamika. Tunafahamu WCB wakiandika ngoma za kulalamika wanakuwa vizuri, lakini sio case. Kwa upande wa Lavalava alisafiri na kuelekea pande za South Africa kwa Madiba, e bwana au sio? Lakini kule alipokelewa na Mama Chibu D, Chibu D aka Young COZ, tunamzungumzia Sandra ama Mama Dangote, ndio mtu aliompokea, lakini yupo katika mjengo wa Bwana Diamond Platnumz na anaonekana akifurahi akila bata na watoto wa Diamond na kufanya vitu vingine tofauti tofauti. Na hivi ndivyo wanavyoishi wasanii wa WCB pindi wanapotua pande za kwa Madiba, nikimaanisha South Africa, especially kwa bosi wao Bwana Simba. E bwana, one love sana, na kusii usiendelee kuacha kulike, kucomment, kushare, kusubscribe kisha kuwasha notification bell kwa ajili ya kupata information mbalimbali tunazokuwa tunazi upload kupitia YouTube channel yetu inakwenda kwa jina la Hot Chamber TV. I go back for the name of Chapo 95, mchapaji wa habari asanao.